Akakuonesha hizo advertise za hivyo.
Ndio hivyo, yani mwanamke mwenyewe godoro anaweka chini.
Yaani anafika tu anatoa godoro, ise hapo inabidi niangalie mlango au dirisha liko wazi linaweza kupitika au vipi?
Kama upo vibaya hapo, kama huna nguvu kama za kwangu, utaangalia, lakini mimi nguvu si nipo vizuri.
Eh. Mm. Ehe.
Kwa hiyo nikaona hapa huyu hawezi kunishinda.
Mm. Eh bana.
Unaona?
Okay.
Basi kilichofanyika pale, yule godoro alivyoweka pale chini, unaona?
Mm. Mm.
Kilichofanyika pale kama kawaida, mbwembwe zake.
Okay.
Unaona? Yaani wana mbwembwe, yani wale wana mbwembwe zisizo kawaida.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwani ulimi wake kwani, unaona?
Mm.
Akiamua kusema kuna ile romance ile, unaona?
Yeah.
Labda kwenye ile romance, labda kwenye ile lips, ile kupeana ndimi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa ulimi wake, wewe una ulimi mfupi hivi, si ndio?
Mm.
Lakini yeye ulimi wake kwanza anaanza kwa, yani ulimi unaweza kutoka, yani ukawa yani unaupokea ule ulimi wake, sawa?
Mm. Mm.
Yani kiasi kwamba kiganja kizima cha mkono hichi upo kwako huyo ulimi.
Mm. Yeah.
Yani kama vile ice cream nzima au zile chopstick zile nzima, wewe unakuta ipo wapi?
Mm.
Ipo mwilini kwako ile chopstick, yani ipo mdomoni kwako ile
Mdomoni. Huwezi kumeza labda bahati mbaya huko ukasema ukasahau ukameza.
ni kumeza na hapo utakuwa unakosa. Kuna vya kumung'unya na vya kutafuna. Sasa ulimi umeze tena, pale kumung'unya, mtangazaji.
Eh. Sasa kama umejaa sana au ulikuwa unakuja kistaili pia ambayo
Kwa style fulani unakuja, unaona?
eh.
Hapo tayari mpo tena kwenye mahaba hapo, upo na binti kama huyu anakupa tena ulimi umeze tena au utafune.
Mm.
Unakupa unakuwa anakushusha CV. Hapo ni kumung'unya. Hapo unamung'unya.
Ndio bwana Sheikh Alfani.
Hizo sehemu za kuonesha ufundi, unaona?
Eh bwana Sheikh.
Wewe unataka utafune tena hapo.
Yeah.
Hapo meno unakaa mbali. Yaani hapo ni wanasema gusanisha hasi kwa chanya.
Mm.
Unaona?
Ndio Sheikh.
Basi hapo tukawa tumeendelea, mwanamke ameonyesha mbwembwe sana, unaona?
Mm.
Sasa mimi sehemu kama zile mtu akionyesha hivyo mbwembwe, sio vizuri na wewe kuonyesha unyonge wakati na wewe umejaliwa, upo vizuri.
Mm. Okay. Okay.
Unaona, sio kwa vizuri kuonyesha unyonge. Inabidi wewe uonyeshe kile kitu ambacho unakiweza.
Okay.
Kwa kweli
Mm.
nilikuwa maridadi kwa kuonyesha vile vitu ambavyo na mimi nimejaliwa.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kumbuka hapo godoro limeshushwa, lipo chini.
Liko chini. Hakuna nyie mko chini.
Tupo chini hapo.
Au mmeanzia kwenye chaga kule.
Wanachaga tena, tupo chini hapo. Hapa tulikuwa tumesimama, baadaye tukawa tumeenda pale kwenye chini kwenye ile godoro.
Mm. Okay.
Na godoro tunaposema jamani, godoro sio magodoro haya ambayo godoro unaliona wewe ile godoro sio eti ile godoro mara sio eti limebonyea hivi sasa nini? Yaani ile godoro liko ni godoro kweli.
Yeah.
Na sio sponges. Ili kupo ni mwendo wa sufi tu nadhani.
Inabonyea bonyea fulani.
Yaani ni sufi tupu, yani sio godoro ile ambayo hivi
Sile godoro ukilala ukinyanyuka linabaki vile vile.
eti nibaki hivyo hivyo, yaani ile kupo sufi.
Mm.
Majini wanapenda starehe jini.
Mm.
Mlaaniwe huko mlipo. Unaona?
Yeah.
Basi ile godoro liko godoro moja hatari sana.
Mm.
Unaona? Yaani ni sufi moja, sufi ambayo imenyoka, lakini ni godoro ambalo limejazwa.
Okay.
Unaona? Basi kama kawaida.
Mm.
Unaona? Ujue hapa sitaki nisimulie sana kuonekana kama vile tuna nini, labda hichi kipindi tunahamasisha watu labda watende tendo fulani la nini la huo uchafu au labda hiyo nini hiyo nini huo uzinzi, kwa kusifia sana huo uzinzi.
Mm.
No, hapa hapa tusifie, tunaelezea kile kitu.
Na hapa usifii, isipokuwa unaeleza experience ambayo ulifanya, ulipitia, ukaona, ukashiriki.
Kwa hiyo asije mtu akanukuu vibaya akasema mbona tuna labda tuna nini, labda mpaka muda mwingine naogopa kusema mtu asije akasema akanukuu akasema labda naisifia sana hiyo zinaa na nini, unaona, na nini sana naipongeza jinsi na nini, kwa sababu tumeambiwa yani dhambi yote unayofanya ni dhambi, inabidi muda wote ujutie dhambi uliyofanya.
Hakuna mtu wa hivyo, wala usiwe na hofu. Mm. Yeah.
Ukifanya dhambi afu baadaye ukaenda na ukaitangaza ile dhambi ambayo umeifanya, ina maana pale unazidi kumuuzi Mungu. Unaona?
Yeah.
Yaani umefanya dhambi baadaye unaenda kuishuhudia tena ile dhambi, unaitangaza kwa kuisifia. Yaani kama watu unahamasisha.
Mm.
Mimi hapa sihamasishi watu wafanye hilo kitu, au sihamasishi eti wewe
Sasa kwanza watu jini watampata wapi bana?
shughuli wanayo watampata wapi jini?
Huwezi kumpata jini.
Unaona? Au sihamasishi mtu labda ufanye hicho kitu, yaani labda ndio ufanye hicho kitu, labda ufanye hiyo zinaa.
Mm.
Zinaa mbaya. Yaani sio usitamani, sisi tumeambiwa sio tusizini, tusikaribie.
Usikaribie sana.
Tusikaribie. Yaani sio usizini, yaani usikaribie zinaa.
Mm.
Ushaelewa? Kwa hiyo zinaa ni mbaya sana.
Yeah.
Imesemwa kila sehemu, yaani kila mstari yaani kila sehemu ukikuta imeandikwa ni zinaa mbaya.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Uzinzi ni mbaya, yani mbaya sana, yaani haitakiwi. Unaona?
Ndio.
Baki na mpenzi huyo mmoja, na sio mpenzi. Oa, olewa.
Eh bana.
Ushaelewa? Yaani oa, olewa. Basi baki na mtu mmoja.
Mm.
Unaona?
Ndio bwana nani huyu shehe wangu.
Yeah. Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa nataka niwahusie hapo ndugu zangu wa imani zote tofauti tofauti, wale Wakristo, Waislamu na hata wale watu wote, hata nyinyi wapenda waganga nyie.
Mm. Yeah. Wapenda waganga, maana kuna watu, kuna mtu hayupo Ukristo wala Uislamu.
Hata wale nani wachawi wote.
Mchawi yuko hapo, na uchawi uache bana wewe bana.
Mchawi ashauriki, mchawi yake maombi tu. Mchawi kwa kumshauri hivi tu eti wao sio eti oa.
Eh.
Mchawi ashauriki, mchawi.
Kama kuna mchawi unatazama kipindi sasa hivi na kutumia moto kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Ndio.
Skrini unayoangalia hapo, iwe ni simu, iwe ni TV, ipasuke na kukuunguza hapo mchawi mpaka uache mchawi.
Ndio. Sema amina.
Amen. Imepita na umefika moto huu.
Umefika.
Eh bwana.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio.
Baada ya pale yule mwanamke kwa kweli ni hodari.
Mm.
Unaona, baada ya kuonyesha uhodari wake wa kutosha pale nini na nini kama kawaida, na yeye akanishukuru. Unaona?
Akakushukuru pia.
Alinishukuru sana. Unaona?
Wanakuzuga au ni kweli nani?
Wananizuga.
Sio wanakupa moyo tu kijana, ngoja tu tutafanyeje, ngoja tu tuoneshe naye kama ajisikie vizuri.
Sasa wewe wewe umesikia? Jini, ndugu mtangazaji, jini kama na appreciate kitu ana kona kona.
Mm.
Akasema black black, white white, ushaelewa?
Mm. Mm. Yeah.
Yaani ana ile sasa kusema eti black eti aione kitu black afu baadaye kwambia hii this is yellow. Unaona?
Mm.
Unaona? Akisema kama hii this is black is black. Unaona?
Mm.
Yellow is yellow. Unaona? Hanaga ile kusema eti hivi na yaani kama akikwambia hey thank you.
Mm.
Unaona? Basi ujue amemaanisha. Unaona? Ile ni asante.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mpaka jini ana appreciate, anasema kabisa ile asante na nini. Yani nikasema ile ya vizuri.
Mm. Ukajikubali.
Nikajikubali ya. Nikaona kweli mpaka jini anasema asante tena.
Okay? Mm. Mm.
Nadhani duniani hamna kibwengo ambaye atanisumbua.
Wakati unashiriki nao vile, kuna namna ambavyo bila kujua au ukijua, kuna namna labda walikuwa wanakuongezea power nini, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, mwanadamu na jini ni tofauti kwenye kila kitu, hata nguvu anazidi.
Ndio? Ndio? Ndio. Na hata nguvu amezidi. Ndio.
Kwa wewe ukisema uende sawa na jini kiuhalisia, kuna sehemu mnaweza msifanane kwa sababu mnatofautiana nguvu.
Ndio. Nguvu.
Sasa uliwahi kugundua pengine kuna namna walikuwa wanakuongeza power au uliona kawaida kawaida tu?
Kwanza wale majini, unajua jini ndio hao nawazungumzia hapa.
Mm. Mm. Hawa ambao ulikuwa unashiriki nao tendo la ngono.
Wale majini kwanza tunaenda tuangalie sababu kwanza kwa nini walikuwa wanang'ang'ania mimi na kwa nini wanigombea mimi.
Okay.
Watu wote hawakuwepo kwa sababu jini anaweza kumwingilia mtu yoyote ile akamfuata hata huko.
Mm.
Cha kwanza tunakiangalia power ile ya nguvu ambayo, yani nguvu ile power ya nguvu, ile nguvu ambayo mimi nipo nayo mwilini, ushaelewa.
Mm. Mm.
Wakopo na wamenini wameipenda ile nguvu, unaona? Ina maana yani wao wenyewe wanataka ile sehemu, yani wanasema nini? Wanasema alichonacho ataongezewa, asichonacho hata kile kidogo alichonacho atapolwa kabisa, si ndio?
Mm. Okay. Mm.
Ina maana wao nao wanatumia nini? Wanatumia mstari huo.
Mm.
Mimi kuna nguvu nilizonazo, yani mimi mwenyewe tu hivi nilizonazo, ina maana kwa binadamu wa kawaida ataniamkia shikamoo, unaona?
Mm. Okay. Mm.
Ina maana wao wenyewe kama kuongeza pale, sikatai, waliongeza, lakini si kwa kiasi kikubwa ambacho kama mtu ambayo yule ambayo kabisa yupo kabisa ni ile hana kabisa, unaona, au wa kawaida.
Mm. Mm. Okay.
Ina maana mimi nilikuwa na nguvu zile ambazo wa kawaida yule zimepitiliza.
Mm.
Ina maana wao wakaona hii sawa, hata kama kuongeza kwake ni kidogo tu, unaona, kwa sababu wao wanataka yule mtu ambaye mwenye nguvu zake, na hata kwenye kushiriki hapo, si kama mimi nilikuwa eti ile fahamu zimenitoka, no.
Mm. Okay. Mm.
Na wao hawataki kufanya na mtu ambayo akiona fahamu ambazo zimemtoka au akamfanya wao wakamgeuza au jini mwenzao.
Mm.
Wao lengo lao kufanya na mtu na binadamu, yani wao ujitambue kabisa, mimi ni fulani, mimi ni Ali, mimi ni Frank, mimi ni Eriki, ushaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Ina maana kama wewe yani ujitambue kabisa, ushaelewa? Ndio.
Na wao ina maana haikuwa ile kama kibinadamu ile kawaida kwamba kuna watu wengine kwenye jamii sana ya pwani pwani, labda kuboost kujiongeza nguvu, labda wao hawajawahi kukwambia bana tumia alkasusi bana au mkongo sijui nini, yani hiyo kwa hivyo. Mm.
Hawajawahi kuniambia nitumie tena madawa.
Yeah.
Kwanza yani ukifika ile sehemu tena wakute mtu yani wewe ukishaanza kutumia madawa na nini, ina maana wewe upo weak.
Mm.
Pendi mtu ambaye tayari anatumia. Yani wenyewe tu magwiji wa madawa wanaweza kukufanya wewe hata mtu ambaye toka umezaliwa haijawahi sehemu zako za siri labda kuinuka au kusimama.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, wao wenyewe wanaweza kufanya ile, wanaweza kufanya ikawa ikainuka na ukana nguvu za ajabu.
Mm.
Sasa pana haja gani wao wenyewe wakwambie eti katumia hivi na hivi?
Okay.
Wanataka mtu ambaye ana nguvu zake kabisa, ile natural. Unajua wao wanapenda vile natural, sio artificial kama eti kachukua hichi na hichi dakika mbili imekuja, afu dakika mbili umeme umekatika, watu sekunde kadhaa watu huo.
Okay. Mm. Eh.
Hawataki hivyo.
Mimi naumwa bana.
Nakunywa Panadol nasikia maumivu kidogo kwenye mwili.
Diclofenac Wenyewe wao wanataka ile kama ipo ipo.
Eh bana. Eh,
Unaona, yani zile zile OG.
okay.
Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwangu walikuwa wamefanya nini? Wamekifuata.
Baada ya hapo, baada ya kushiriki naye,
Baada ya hapo ina maana nikawa nimemalizana na huyu wa pili kama kawaida. Yule akaenda na yake na nini na nini.
Uzuri wanafanana.
Uzuri?
Yaani kimuonekano wale.
Uzuri tofauti yake ilikuwa ni mmoja tu nadhani.
Mm.
Huyu mmoja, huyu mkubwa huyu Ashla alikuwa mfupi. Mfupi kidogo, ila huyu alikuwa mrefu.
Okay. Yeah.
Unaona? Ninaposema mfupi simaanishi eti kama akasema mtu eti kama mfupi tu labda kama huyo sijui uko nani sijui yani kama ni mfupi fulani. Yaani ninaposema ninavyokuambia jini mfupi ndio ufikirie hapo huyo mfupi alikuwaje afu ni mzuri.
Yaani wale kama
Unaona? Kwa sababu fikiria hata kuna tall na kuna taller na kuna tallest.
mm. Mm.
Ushaelewa? Kwa hiyo inawezekana kuna mmoja alikuwa tallest, mwingine alikuwa taller.
Mm.
Ndio ninapozungumzia hapo.
Okay.
Sisemi kuna yule short sijui eti Unaona?
Mm.
Yaani walikuwa ni tofauti ni kidogo tu, lakini huyo mfupi mwenyewe na maana ukimleta huku ndo anaweza akawa mrefu wao.
Okay.
Yaani huyo mfupi mimi namsemea hapo mfupi ambaye nikimleta kwenye dunia hii tunaweza kusema ndo msichana mrefu kuliko wote.
Mm.
Anaweza akawa yaani kama twiga fulani.
Kwa hiyo ulikuwa mkikutana kuna namna wanajiswitch wanakuwa na urefu kulingana na wewe au wanabaki na urefu wao ule ule?
Unaona? Ndio. Urefu wao ulikuwa ni ule ule.
Ule ule.
Urefu wao ni ule ule. Kwa sababu ya kitu kimoja, kwani mimi sio mfupi, afu na kingine na ujue kuona mara nyingi hata mwanamke mrefu au mwanamume mrefu muda mwingine hataki mwanamke mrefu mwenzie, anachukua mfupi.
Mm. Mm.
Na mwanamke anataka mfupi, anataka mwanamume akawa nini?
Yeah, inatokea.
Akawa mrefu. Unaona? Kwa hiyo kwenye lile tendo, ujue lile tendo la ajabu sana. Unaona? Hata uwe mfupi vipi au hata uwe mrefu vipi, unaona?
Mm.
Ile sehemu mta nini tu, yani itakuwa sawa tu, mtatafuta jinsi gani mnaweza mkafanya.
Mm.
Ushaelewa?
Yeah.
Yani kama vile nyinyi, yani kama vile sio, yani siku mtu nini, mtu kafa afa na mvua inanyesha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hamwezi mkakairisha eti mazishi kwa sababu ya mvua hata siku moja. Yaani mtaangalia jinsi gani tunaenda kuzika.
Mm. Yeah.
Unaona? Mtaangalia jinsi gani kama mvua inanyesha mtatumia, yani mtumie mwamvuli au mtumie nini, lakini mtaangalia jinsi gani mnaweza kufanya nini kuzisha sana lile tendo.
Oh.
Hata kama mmoja awe mrefu kiasi gani, nyinyi mnachokifanya pale mtaangalia jinsi gani tunaweza kufanya nini?
Mm.
Tuendelee kunini. Na wao hawakuwa na warefu kiasi hicho eti labda mpaka mtu wa mkele au kama kiasi kwamba mpaka wao wakakosa namna. Walikuwa tu ni watu ni warefu.
Urefu tu wa kawaida.
Wa kawaida tu, sio eti kama eti jini mrefu eti huyo mimi simuoni.
Mm.
Hapana, ilikuwa ni yani urefu wa kawaida, yani sema ile ni warefu. Basi
Ah, sawa. Okay, sawa.
wanafanya nini?
Mm.
Wana maombi yao na ibada zao kama vile wanairoga kuzimu.
Okay.
Ushaelewa?
Okay.
Kwa sababu hawezi yani mnavyopata oda kule au mazungumzo kule, hamwezi kusema eti wao wanamuomba Mungu wao, Mungu wao ana nguvu kiasi kwamba mpaka sisi tunashindwa kufanya vitu vyetu.
Mm. Mm.
Ina maana mwisho wa siku wewe utaamini kuwa Mungu huyo ndo mwenye nguvu, si ndio?
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo wanachokifanya pale wao wenyewe, yaani hata siku, yaani lazima ukopesha kopesha unavyokuwa, yaani nyinyi mnavyoambiwa, unaona?
Okay.
Na hamna oda ambayo unaweza kaifanya bila yaani bila kuambia nini chanzo, lazima uambiwe pana hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaonekana kule kuna muda mwingine kunatetereka, amani hakuna, ushaelewa?
Mm. Okay. Yeah.
Na vitu kama hivyo, misukosuko kutokana na nini?
Yaani vitu vyao haviendi sawa.
Haviendi sawa.
Okay.
Kutokana na nini?
Mm.
Kutokana na maombi na maombezi.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Sasa hapo sasa mimi ndipo nilipokuwa na hapo nilipokuwa napataka sana.
Mm.
Japokuwa nilikuwa naogopa, nilikuwa napataka.
Mm.
Nilikuwa napataka nilikuwa napataka kwa sababu gani?
Umepania au? Mm. Mm.
Nilikuwa napataka hiyo sehemu niende kwa sababu ya kitu kimoja.
Mm.
Sawa? Ili nijue.
Mm.
Sawa?
Okay.
Yaani yupi ni yupi.
Okay.
Sawa?
Mm.
Yaani yupi wa ukweli, yupi wa uongo.
Mm. Okay.
Na nguvu za Mungu hapo nifanya nini?
Yeah.
Nipate kuzifahamu.
Okay.
Amini usiamini ndugu mtangazaji.
Mm.
Sawa? Anajua siri za Mungu.
Mm.
Sawa? Au nguvu za Mungu.
Mm.
Naweza kusema shetani anajua siri na anajua nguvu za Mungu.
Anazijua vizuri sana.
Sawa? Na mtu ambaye upo kule, upo kuzimu, sawa, ndio unaweza kujua.
Mm. Yeah.
Unaona kama hivi tunaongea hivi, mtu anaweza kuhisi labda kama vile, yani kama vile ni wanasema yani kama vile soga, wanasema zile soga zile story tu, mtu anasema kama wanapiga soga, ni story, wanasema kama ni story.
Mm. Story. Yeah. Mm.
Ila yakikukuta wewe, sawa, ndipo utapoenda kugundua kuwa kuna Mungu, sawa, alafu kuna shetani.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Hapo ndo utapoenda kujua.
Okay.
Unaona? Na ubahatike mpaka uje ufike utoe shuhuda au uje uhadisie, ni wachache sana.
Mm.
Hii ni bahati.
Yeah.
Unaona? Yaani kama mimi nimepata golden chance.
Yeah. Wengi wanakufa.
Unaona? Yaani huwezi kusubutu.
Yeah.
Unaona, yani utoke hivi afike eti umzalishe shetani hivyo umekaa tu hivi eti ume nini eti umekula zako tu ugali wako na maharage yako huko unafika hapa hivi na hivi unakufa.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa sababu hamna kitu kama hicho.
Yeah. Okay.
Sasa mimi nilikuwa natamani nini? Nilikuwa natamani ili niweze kujua kitu kimoja.
Mm. Mm.
Niweze kujua kwa sababu ina maana kama tutaenda sehemu, sawa?
Yeah. Mm.
Yule sana Mungu, kwa sababu Mungu na shetani, mwenye nguvu si Mungu, si ndio?
Okay. Mm. Okay. Mhm.
Basi siku hiyo kaja mission.
Mm. Mm.
Hayo maombi kama nilivyokuambia ilikuwa ni ibada ndefu sana kwa sujudu, kumsujudia ile picha ambayo nilikwambia pale.
Okay. Ah, maandalizi ya kuwekewa nguvu na kuaga nini?
Mission maandalizi haya ni kama ndo mnaenda kuwekewa sana.
Yeah.
Tukaenda.
Mm.
Imefika muda kama kawaida hiyo siku hiyo hapo, unaona.
Yeah.
Siku hiyo mimi sikubeba baadhi wala nini, tulikuwa tuna vitendea kazi vingine na wale wengine walikuwa wameongeza ongeza vitu vingine, mimi nipo tu kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Tumetoka moja kwa moja.
Mm. Okay.
Juu hapo wote tumevaa nguo nyeusi.
Ah, nyeusi.
Nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini.
Suti au?
Yaani kama koti fulani hivi, afu hapa lina mkanda mwekundu hapa.
Okay.
Unaona, yani kama vile mnapigana taekwondo wale sijui nini
Wapiganaji ngumi wale.
wanafunga mkanda fulani hivi, lakini ile koti jeusi hapa ndo mkanda fulani mwekundu.
Okay.
Ndio tukaondoka.
Yeah.
Unaona?
Mm. Mhm.
Tukaanza ilikuwa nadhani ilikuwa ile ilikuwa Mbeya.
Okay.
Sawa.
Mm.
Tumefika pale Mbeya.
Mlitoka Morogoro kwenda Mbeya. Okay.
Fika pale. Hiyo ni sekunde tu kama nilivyokuambia, yani vitu ambavyo kule vilikuwa yani havifikiriwi usafiri yani.
Yeah. Yeah.
Usherehe yani kitu yani kusema sijui Tanga wapi mkoani sijui nje mpakani ni muda mfupi yani tuende kuzungumza na kufika.
Muda mfupi. Okay.
Tumefika pale.
Mm.
Tulipofika pale kwenye hiyo nini, kwenye hilo kanisa, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Ni kanisa kubwa sana.
Mm.
Wewe ambaye upo nini, upo Mbeya hapo.
Mm.
Kuna kanisa ni kubwa sana. Hilo kanisa una kipindi lili nini?
Mm.
Lilianguka.
Okay.
Sawa.
Mm.
Alafu baadaye tena likaja likafanya nini?
Mm. Mm.
Likainuka.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sisi tukaja kwenye hilo kanisa.
Mhm.
Tulipokuja kwenye ile kanisa tumefika pale, sawa?
Mm. Mm.
Na siku zote, sawa, mnavyoambiwa muende kwenye kanisa kupola nguvu, ina maana hapa moja kwa moja wao wenyewe wanabishana yale makanisa ambayo yana Mungu.
Yeah. Mm. Ah, hawajaribu makanisa hewa.
Sasa sio makanisa hewa au makanisa ya shetani. Sasa shetani anamkemea shetani mwenzake.
Hawezi.
Haiwezekani, yani ufalme kwa ufalme wapingane, sasa ufalme ulikuwa umefitinika au?
Okay.
Haiwezekani. Ina maana pale yani kanisa unaliwazia wewe kichwani mwako.
Mm.
Kuna kanisa mimi nilikuwa naliwazia.
Mm.
Nilikuwa nasema wewe tuende pale tuangalie. Sijui yani ukiwa kama yani hapa sisi tupo Dar es Salaam.
Yeah.
Pana yani big five zile church zile.
Yeah.
Unasema ila kuna moja, mbili, tatu zile pale makubwa sana.
Maarufu makubwa. Mm.
Sasa unasema la haya ngoja nikajaribu haya.
Mm. Mm.
Lakini kwenye system unakuta kule hayasomi, yani ina maana wale hawasumbui kule kuzimu.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Hata pale kwenda kugundua kumbe wale nini wale nini
Mm. Makanisa hayo.
nilipogundua kule makanisa hayana nini?
Mm. Power.
Hayana power. Ina maana kama yangupo na power kwenye system pale ningeyaona.
Okay. Mm.
Mwisho wa siku tukaenda kuona mimi yani makanisa yani ambayo ya nini kabisa, yani madogo ambayo huwezi kudhania kabisa.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Unaona? Makanisa madogo lakini ndo anaunguza kule, yanachoma.
Mm. Okay.
Yaani makanisa unajua wewe hayo makubwa sio na nini na nini ya makanisa sio na nini.
Yanajaza waumini. Mm.
Nimeona kwa kanisa lilikuwa hili moja tu.
Moja. Mm.
Unaona?
Mm.
Tukatoka hapa.
Ah, uko Mbeya. Mbeya.
Mbeya.
Ah, uliona moja.
Mbeya kanisa kubwa ambalo linajaza ilikuwa moja tu.
Ah, yani okay, sawa. Sawa. Mna Mbeya tu mliangalia kanisa moja.
Tulienda mikoa kama mitano hivi.
Mm. Mm.
Unaona? Tulienda Mbeya, ngoja nasimulia.
Mhm. Yeah. Okay, sawa.
Sasa jinsi tulivyofika pale Mbeya.
Mm.
Tumefika pale Mbeya kama kawaida, ushaelewa.
Yeah. Mhm.
Kuna bonge la kanisa.
Mm.
Sawa. Sisi tukawa tumekaa, tumefika pale kwenye nini pale, kwenye sema kama vile kwa nje hivi kwenye ile geti.
Mm. Mm.
Sawa, tumefika pale tukatesti kwanza. Unajua sema hamwezi mkaingia hivi hivi tu.
Mm.
Tukatesti tu pale. Tena hiyo sehemu unajua mimi nilikuwa mtu ambaye ni nini sana.
Mm.
Ni mdogo kipawa, nilikuwa sina nguvu.
Okay.
Lakini ile sehemu huwezi kuamini, mimi ndo nilifungua.
Mm. Na ulifungua.
Na power ndogo, siwezi kufanya chochote kile, lakini mimi ndo nilifungua ile sehemu.
Okay.
Tukaingia ndani. Unaona?
Mm.
Tulivyoingia mle ndani
Mnaingia wakati gani? Wa ibada au sio wa ibada?
wa ibada. Unaona?
Ina maana ni
Huo muda ulikuwepo si wa nini? Ulikuwepo ni muda si wa nini?
eh,
Ulikuwepo ni muda si wa ibada usiku.
usiku.
Unaona saa 8 saa ngapi?
Hakuna watu kanisani.
Na ibada nyingi, mikesha mingi, ukisikia kuna sehemu pana mkesha, hiyo saa 6.
Ah, okay. Oh,
Unaona? Na hilo kanisa lina nguvu. Sisi tulienda kuvuruga, lakini tulivyoingia mle cha ajabu, sawa?
Mm.
Zile nguvu zake, sawa?
Mm.
Unajua kuna kanisa linaweza kaa kanisa lina nguvu, lakini mtumishi wa mle wa lile kanisa, kiongozi, akazidiwa nguvu na muumini.
Mm.
Yaani kuna muumini anaamini, ana imani kubwa.
Ana imani kubwa. Anamtafuta Mungu sana.
Anamtafuta Mungu sana, ana imani kubwa sana.
Mm.
Lakini kiongozi wa ile wa madhabahu, sawa?
Madhabahu. Mm.
Yeye mwenyewe sio aamini nini? Aamini, yani mjanja mjanja.
Power yake ya Mungu ndani yake ni ndogo.
Lakini hayatumii ushirikina. Yaani unajua kuna watu wawili, kuna yule mwingine yani janja.
Mm. Mm.
Ushauri janja. Yaani kuna mtu mwingine anatumia nguvu za kishirikina kuleta mvuto kwenye sehemu zake, sehemu zake kama hivyo kama kanisa.
Mm. Kanisa lake. Mm.
Kuna mtu mwingine, sawa, anatumia nini? Janja wengi.
Yeah.
Janja nini? Janja tapeli, yani utapeli.
Tapeli tu.
Yaani kama vile kumfanya mtu, kumtoa mtu labda Musoma ambaye hafahamiki, ukasema amekufa, umlete hapa umfufue.
Eh. Mm. Yeah.
Yaani ile ni kitu tu kumwambia, yani mnampa tu, mmepanga, yani kitu ambacho kimepangwa. Ukifika muda fulani nitakupa signal hii, utaamka, utapiga chafa, utafanya hivi na hivi.
Mm.
Huyu hajatumia ushirikina wote ule.
Mm.
Ushaelewa?
Yeah.
Lakini ametumia nini?
Ujanja.
Ametumia janja nini?
Mm.
Unaona?
Mhm.
Pale walikuwa na pale maombi ya pale ya waumini walikuwa wanaomba kwenye ile kanisa, ndio kopo yanatutesa sisi kule.
Mm. Ah, ndo alikuwa ina power.
Ya kwa anatutesa.
Okay.
Sio kama eti ile kanisa ile nguvu labda kusema eti nguvu ya yule mchungaji labda kwa maombi yake labda na nini. No.
Eh, eh.
Unaona? Ina maana wale kama wanajielewa wangepata huo ufahamu wale waumini.
Mm. Mm.
Yaani kuna baadhi ya waumini pale wangopa wanaweza hata kuweka kanisa lao hata sebuleni kwao.
Mm. Mm.
Ushaelewa? Au uwanjani kwake angeweza kufanya mambo makubwa kwa sababu ana karama kubwa.
Mm. Okay.
Ushaelewa? Na kuna watu wengine, kuna waumini wengine wana karama kubwa, wapo kwenye makanisa, wanatumiwa kwenye makanisa hayo hayo, sawa?
Mm. Mm.
Pasipo au kujijua. Yani mtu anatumia karama yako. Yani wewe una kitu, yani wewe una uwezo.
Mm. Yeah.
Unaona? Lakini unatumikia, yani upo kwenye kanisa fulani unaabudu pale.
Mm.
Lakini watu wanakuja kwenye ile kanisa, unajua kuona yani kuna mtu anasema, yani kuna muumini fulani kwenye ile kanisa labda amefariki ametoka.
Mm.
Unakuta hadi watu wanapungua, wanapungua, wanatoweka.
Yeah. Ipo hiyo.
Yani kuna muumini tu fulani baada ya kufariki tu au kutoweka, kusafiri au kuhama mkoa na nini, unakuta kanisa watu wanafanya nini?
Ipo hiyo. Yeah. Wanaondoka, wanapungua.
Wanapungua mpaka unajiuliza nini? Unaona?
Yeah.
Yani ina maana kuna mtu pale akopa anafanya vitu vikubwa, yani akiomba yeye dakika kadhaa kanisa linajibiwa.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona? Mungu anasikia.
Mm.
Unaona?
Okay.
Mungu apende mazingaombo.
Okay.
Unaona? Basi tumefika mle
Mm. Mm.
ndani, tukamkuta siku hiyo kweli mtumishi saa 8 yupo mle ndani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tumemkuta yupo ndani yule mtumishi, tumemkuta amekaa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Anasoma, nadhani akopa anasoma kitabu.
Mm.
Kuna kitabu fulani sijui nikitaje hapa.
Ni kitabu vya kawaida?
Kitabu cha kawaida.
Ah, usikitaje. Pengine kimeandikwa na mtu afu inaweza ikaleta shida.
Ni kitabu chake kweli, ni huyu jamaa, unaona?
Mm.
Kitabu tu cha sura, hata mimi nishakisomaga sana hicho kitabu.
Mm.
Nimkuta anasoma kitabu.
Okay.
Nikafika mle nikamchezea sana.
Mm. Ulimchezeaje?
Yaani kumchezea, yani ile kumfanyisha yani zile zihaka.
Okay.
Yaani kumfanyia zile, yani kama zile kumfanyisha kumchezea shere Zanzibar.
Shele. Chezea shele watu wa Zanzibar, kuna neno umeongea hapa.
Wamchezesha shere ndio hiyo sasa nimemchezesha shere hiyo.
Eh.
Basi mimi unajua ile ule mtindo wa vibwengo.
Eh.
Yaani mimi namfuata kwa mbele kwanza namfuata pale alipo pale, namfanyia hivi kabisa hivi.
Mm.
Yeye hata limoja mtumishi.
Okay.
Baba mchungaji, baba mchungaji wa juzi.
Mm.
Pastor, pastor, baba baba huko kimya.
Mm. Mm.
Hapo juu nipo na ile koti.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa na tabia moja hivi, yani hata ya kawaida hivi. Unaona? Nikawa nimefunua ile koti si nimefunua ile koti.
Yeah.
Alafu jua huko ndani sisi hatujavaa kitu. Ushaelewa?
Ah.
Tumevaa tu koti. Basi mimi nikawa nimefunua ile koti, afu sasa nikataka nimlipishie. Mimi si nilipigwa nini mashuzi na yule nani? Yule nani? Nilipigwa shuzi na yule nani yule nani yule pale.
Jamaa yako bonge.
Yule bonge yule mfalme kule alinipa ushuzi ule, afu nikabaki nikaanguka chini.
Eh.
Sasa mimi ile kitu ilikuwa imeniuma bado ipo kichwani. Sasa mimi nikatafuta mtu nimlipishie, na mimi kama nampa katika harakati ya kumlipiza ndo nikawa kwanza nimemchezea sana vituko vile kama nilivyokuambia namchezea shere.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Unaona? Nikawa namfunulia pale koti kwa sababu tumevaa koti, afu kwa chini sisi ndani nakumbuka hatujavaa kitu.
Yeah.
Unaona? Afu tupo tu huko chini tupo naked huko ndio hivyo. Nikawa nimefunua ile koti afu kama namtambia tambia hivi, namuungishia yani kama namlingishia lingishia hivi.
Mm. Okay.
Afu nakuta yupo tu hata nitizame, nikagundua kumbe anione.
Mm.
Baadaye nikawa nachukua sehemu zangu hizi, sehemu zangu za hizi tupu, yani sehemu za tupu, sawa, sehemu za siri nachukua namuoneshea muoneshea hivi, yani kama wewe unaona hii sio chochote wewe.
Mm. Mm.
Unaona kama namtambishia hivi.
Okay.
Nikaona bado na yeye haoni kitu.
Okay.
Unaona?
Okay.
Sasa nikasema sasa huyu mimi kwa vile kipindi kile Nipo kule napata zile baraka kwa yule bonge yule bigi ambao kule ni mfalme, sawa.
Mm. Mm.
Nilikuwa na nini? Nilipewa zile baraka, niliambiwa nikae nyuma, nimeshika kile kibuyu, nikapewa ushuzi ule mmoja mpaka nikaanguka chini. Afu harufu yake mimi kama siku mbili kwa nimedumu nayo, kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimetafuta na mimi mtu wa kufanya nini?
Mm. Okay.
Kumlipiza, yani nipate nafasi na mimi nimfanyishe kituko kama kile. Unaona, ili enjoy na yeye.
Mm.
Basi nilichokifanya mimi pale nika nini?
Mm. Mm.
Nikamsogelea karibu hapa na hapa, sababu alikuwa amekaa kwenye kiti.
Mm.
Madhabahuni hapa kumbuka.
Okay.
Amekaa kwenye kiti.
Mm.
Unaona? Sasa wale jamaa wakawa wananiuliza pale, yaani kama wananilazimisha pale tu nini tutoke mle, kwa sababu tayari pale yani sisi kuingia tu mle tayari tushavuruga.
Yeah. Okay.
Yaani sisi kitendo cha kuingia tu mle ndani, kugusa tu ile sehemu ile, watu wa kuzimu wameingia kanisani kwao, kupana nini tena hapa?
Mm.
Unaona?
Hamna kitu.
Sisi hapa ni kuvuruga tayari, tushavuruga. Kwa sababu hapa tushatoka, tushachukua, tushamaliza kazi tuondoke. Unaona?
Yeah.
Hata kabla hatujatoka hapo tuna ratiba hapo, yani mkoa tukifika atuweke kanisa moja na kurudi.
Mm.
Mkoa mmoja tukifika makanisa matano.
Okay.
Basi tulipofika hapo, sasa wale kipara wananiambia niondoke, nikamwambia hapana, subirieni kwanza.
Okay. Mm. Mm.
Yaani kama nikana kwa ishara nikamwambia wasubiri kwanza.
Mm.
Na hata tukiwa tukiongea yule akupo asikii.
Mm. Ila nyinyi mnatoa sauti.
Huyo akupo asikii. Tunaongea lugha kama kawaida hivi, ila yeye hakuwa asikii.
Okay.
Unaona?
Mm.
Si boxi, hana hofu ya Mungu, hana Kristo ndani yake, yani hekalu lile ni chafu.
Yeah. Okay.
Sio lile kanisa.
Mm.
Sawa, hekalu yani si ule mwili, yani yeye mwenyewe, yani yeye Kristo hawezi kuishi mle.
Yeah.
Unaona?
Mm, mm, mm.
Akajaa kila aina ya dhambi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa mtakatifu anakujaje kukaa ndani yake roho? Hawezi, unaona?
Hawezi kukaa. Okay.
Basi nikasema ngoja nimwandalie fataki moja hivi ili apate kitu amazing.
Mm. Mm.
Nikamsogelea, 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 nikamsogelea hapa na hapa, nikawa bado, yani bado kama sentimita kadhaa tu, sentimita kama 60.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Hapa na hapa nikainama.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikataka niachie hivi kwa nguvu zangu. Basi pale nikawa nimemsogelea yani umbali wake kama sentimita 60 hivi kutoka pale alipokuwa amekaa kwenye madhabahu kwenye kile kiti chake hadi pale nilipokuwa nimesimama mimi.
Okay. Mm. Okay.
Nilipomsogelea sentimita ile ngapi ile 60, baadaye nikaona kama vile haitoshi, nikatamani tena kurudi nyuma kidogo, tena nyuma kidogo, nikamwacha kama sentimita kadhaa.
Mm. Mm.
Nikawa yani namtegea yani sura hii mimi yani tuseme sura hii makalio hapa kwa hapa yani.
Okay.
Niko kama namtegeshea mtu kama yani kama mtu anakupigia honi sikioni, basi mimi nilikuwa namtegeshea vile.
Okay. Okay.
Baadaye nikasema ni nini, nikawa nawaza pale nimwachie kitu ambacho cha kawaida tu ambacho yani mimi mwenyewe tu cha kawaida kama binadamu wa kawaida au la.
Mm. Mm.
Nikaona hii haitamkoa, haitamtosha huyu, ngoja nijiboost.
Okay. Mm.
Nikajikoki mwenyewe pale na nguvu zangu zingine za kule za kijini, unaona, kama nilikuwa na nguvu nimepewa pale, unaona.
Mm. Okay. Mm.
Nikawa nimejiongeza kidogo, nilivyojiongeza pale basi nikawa kama nimeinama kidogo hivi.
Mm. Yeah.
Aisee, mtangazaji, nilimwachia ushuzi huo yule pasta.
Mm. Eh.
Nadhani kama yeye yupo huko atakumbuka ile harufu ya siku ile aliyoisikia. Atajua hiyo harufu ilikuwa ilitokana na nini, japokuwa kuona mtu, lakini harufu aliyoiona hiyo, nadhani yule wiki nzima sijui kama hakuugua.
Eh. Mm. Okay.
Unaona, kwa sababu nilimpigia ushuzi mmoja huo, yani mpaka yeye mwenyewe kwanza akawa amerudi kwenye kiti hivi, afa akarudi tena hivi, yani kama vile kama atakusizi hivi.
Mm.
Alafu sisi tukawa tunacheka sasa, na wale jamaa ambao nimekuja nao wakawa wanacheka sana, unaona.
Mm. Okay.
Sasa akaniona da, huyu jamaa huyu japo yani ametokea duniani lakini amkuja huku, yani unajua kuwachekesha wale nani wale watu wa kule ambao wametoka kwenye yani washakufuaga yani, alafu wamevishwa roho za kijini kumchekesha, ujue ni vigumu.
Okay. Mm. Mm.
Siku zote huko anaongeaga ongeaga tu, sija kuona wakicheka, lakini hiyo siku hiyo yani mpaka wakacheka.
Okay. Yeah.
Kucheka kwao sasa ni mitikisiko tu yani ile.
Mm. Mm. Okay.
Unaona, akagundua da, kweli hapa hawa jamaa wamefanya nini?
Mm.
Wamefurahi.
Mm.
Tumetoka pale ile kanisa tukaliangalia, hamna kitu hapa.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Zile nguvu ambazo kidogo zipo za wale nini wachungaji, za wale waumini, tukazi nini?
Mm. Okay.
Tukawa tunazipiga zile nguvu.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Tukaondoka.
Mm.
Tukaenda kanisa lingine ambao hapo lina nini?
Mm.
Lina wana yaani ndani ya wenyewe hawana msukule, hawana nini.
Yeah.
She, yani eti she tena. Huyo nani? Huyo pasta wao, yani kiongozi wa ile nani, pasta wao kiongozi. Unaona?
Mm.
Mtumishi.
Mm.
Yeye atumii ushirikina, atumii nini?
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini tu imani ile.
Mm. Mm.
Unaona? Yaani kama anavyoambiwa vile wewe unasema Mungu ni mmoja, lakini matendo yako hayaendani.
Mm. Okay, sawa.
Ushaelewa?
Mm.
Ndo kama hivyo. Yani yeye anaamini ndio Mungu, yani sio anaamini, anasema kwa kinywa Mungu ni mmoja na anampenda Kristo, lakini matendo yake tofauti.
Mm.
Okay.
Hayaendani.
Mungu yuko mdomoni mwake tu.
Mungu upo mdomoni tu, lakini kwa matendo ilikuwa hayaendani.
Mm. Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Tukaingia tena hilo kanisa tena hilo.
Mm.
Unaona? Makanisa yote ujue wenye nguvu humo ni nani?
Mm.
Ni waumini.
Ah, wenye umini. Waumini, okay.
Waumini na makanisa mengi waumini sana.
Okay.
Tukaenda tukaenda tukaenda.
Mm.
Sasa kuna kanisa moja tu.
Mm.
Hilo kanisa huyo nani?
Mm.
Huyo mtumishi wa ndani, sawa?
Mm. Mm.
Ana mke wake.
Okay.
Yule mwanamume sio mtu wa imani kivile, ila yule mwanamke ndo ana imani.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay, sawa.
Sawa?
Mm.
Na siku tulifika sisi pale, siku hiyo moja jua tulifika mle, kumbe wale walikuwa na mkesha, yani kulikuwa na maombi. Walikuwa wamefunga pale maombi maalum.
Mm.
Unaona? Kuna mgonjwa walikuwa wanamwombea.
Mm. Okay.
Yaani no, sio mgonjwa. Yaani kuna muumini anasali kwenye ile kanisa, sawa?
Mm. Mm.
Yule muumini, sawa, kwake ilikuwa imekasa haipungui.
Mm. Mm. Mm.
Yaani leo hichi, kesho hichi, kesho hichi, kesho hichi, unaona?
Okay, okay.
Ugomvi na mume wake, yaani ndoa ilikuwa tafarani na mambo mengine mengine.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa akawa ametoa taarifa kwenye uongozi pale wa kanisa, kwa akawa ameandaa maombi pale ya kwa jumla, kwa sababu wanasema wamesema kwenye ile nini, kwenye ile Mathayo 18:19, sawa?
Mm. Yeah. Mm. Okay, okay, okay.
Mtapokusanyika mkiomba kwa pamoja, mtaomba atajibiwa.
Mm. Yeah.
Sawa?
Mm.
Sasa wale wakawa wanaomba ile kwa pamoja.
Mhm.
Na wafunga kabisa kuomba, wamefunga ni siku kadhaa mpaka siku tunafika siku na siku kadhaa tumefika pale.
Okay. Mm. Mm.
Tulivyokuja pale, yule mama, sawa, wa mchungaji akawa wale kopo wamenini, yani kama wengine kwa wamelala, akawaamsha tena watu pale waendelee kuomba.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Sawa?
Mm.
Kumbuka sisi tupo hapo nje, unaona?
Okay. Mm.
Sasa mimi si nishazoea kama haya makanisa mengine nishapewa kama matatu hivi, hilo la nne.
Unaingia tu fresh.
Naingia tu fresh.
Mm.
Alafu tena baadaye nilipokuwa na mbwembwe nilikuwa na mikogo.
Mm.
Naingia vile, yani ukitoa zile akili za kishirikina na nini, na mwingine kupa naingia na mbwembwe ni kama doni fulani hivi.
Mm.
Si nishaanza tena kuwaletea watu vitimbo vitimbo, mara wengine watia ushuzi na nini, unaona?
Yeah, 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 yeah.
Sasa nikawa nimesema huku nikimkuta tena mtu mwingine huyu ninachomfanyia, yani zaidi ya ushuzi, huyu ndo, yani huyu ndo nitamnyia kabisa.
Mm.
Nilikuwa nimepanga hivi.
Okay. Okay.
Basi tulipofika pale pale mlangoni, mle ndani, getini tumefika pale.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Mle ndani yule nani akanini?
Mhm.
Akawaamsha wale walikuwa wamelala.
Okay.
Unaona?
Tuombe.
Tuombe.
Mm.
Sema tuombe tena. Mimi nikawa nacheka, si nishazoea, nikajua ndo wale wale kuomba nini, wao wajanja wini wao waongo tu hao.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Mm.
Basi nikawa nacheka tu pale. Sema mimi nikawa nawapa ruhusa. He! Funya ule mlango. Kila nikijaribu hivi, kila nikijaribu haiwezekani.
Mm.
Kila nikijaribu haiwezekani.
Mm.
Huyo jamaa nyuma akanivuta shati hivi kwa nyuma yangu.
Mm. Mm.
Kumbuka na wale na lile jeshi la wale jamaa wafu wale.
Eh, wako pale.
Yeye akaingia akafika pale mbele.
Mm.
Alipofika pale mbele akanini?
Mm. Okay.
Akafanya mambo yake pale, akaingia.
Okay.
Mlango wazi, tukaingia wote.
Okay.
Tumeingia ile sasa.
Mm.
Hapo getini kumbuka, sasa inabidi tuingie ndani.
Mm. Kanisani.
Kanisa, mlango wa kanisa tunaona madirisha ndio makanisa mengi milango madirisha kwa makubwa. Kwa watu mnaona kinachoendelea na wale waga waabudu wakiwa taa zimezimwa na mara taa na nini kile kitu mnaona.
Yeah. Zinawashwa. Yeah.
Wote mnaona madhabahu ile pale na nini. Unaona? Na siku hiyo yule mwanamume mchungaji hakuwepo.
Yeah, yeah, yeah. Mm. Mm.
Mke wake ndio alikuwa mle ndani.
Okay.
Ndio alikuwa anaongoza ile ibada.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa, alikuwa anaongoza ile yale maombi.
Okay.
Tushikifanya sisi pale kila wale jamaa tukiangalia, kila tukinini hivi inashindikana.
Mm. Mm.
Kila tukinini inashindikana.
Mkitaka kuingia au mkitaka kufanya kusogea?
Tukitaka kusogea, yani wale jamaa wamefanya mbwembwe zao zote, shindikana.
Eh. Mm. Yeah.
Wale baadaye yule mama kama vile akawa anatuma yale mambo kusema sijui moto sijui nani na nini, angamiza kuzimu sijui nini kwa jina la Yesu.
Mm.
Sasa kila akisema ile kwa jina la Yesu, sisi pale kama upepo unatupa.
Mm. Mm.
Yani kama unakumbuka nilikusema ile swala la mashuzi afu watu upepo kapiga hivi mpaka mimi nikaanguka.
Mm.
Sasa ndio ikawa kama vile tunapigwa vile na ule upepo kama ule.